Lovely people, it's your boy Remaya Richie na leo tuko na Mana Laino hapa ndani ya building.
Awo awo awo.
Ebu wachapie kidogo like wanakupata wapi?
Naambia nini?
Si unawaambia tu mahali wanaweza kupata kama ni Facebook, TikTok.
Aya aya aya, sasa niwaambiaje? Follow me, follow me, keeping it rural. TikTok, iko hivyo wapi?
Aha. Culture.
Nini nyingine sasa naweza sema social zangu personal.
Keeping
Keeping it rural, tafuta social zote mtazipata tu.
watakuwa huko.
Mtazipata tu man.
Sawa. Leo tuko hapa Ocha Nditni.
Ochanditni. Ochanditni. Hiyo ndio tagline yani.
Sawa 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 sawa. Kuna time tulikuwa tunabonga kuhusu stori za yin yang. Inaitangwa ni yin yang ama ni yin yang?
Ile nini ile yin yang, ile kitu ya Chinese ile.
Eh, ile ya wa Chinese ile design fulani.
Ile life.
Alafu akaniambia kuna hiyo kadot, kuna kwa na dot ya black, ya white.
Ya nini?
Alafu sasa kuna hiyo color black na white. Sasa nataka utuchapie ile form vile ulikuwa unasema ati ukimix hiyo color inakuwa nini? Inakuwa grey.
Inakuwa grey.
Alafu sasa grey ni kumaanisha tumefind balance.
Ulifanya okay, si nilikuwa niko nikifika out life, eh? Tulikuwa nijaribu kuona kama inaweza make sense. Sasa si tulikuwa tukisema vile yin yang vile inakaaga, si ndio? Si unajua hiyo shape vile inakaaga na hiyo nini, na kuna the light side and the dark side.
Eh, na irada na cheki.
Sio ni hiyo ni light.
Yeah.
So unapataga kwa the light side kuna ka dot ka black, then kwa the dark side kuna ka dot ka white, si ndio?
Ka black.
Sasa nilikuwa nikifikiriaje, because life, hii kitu yote ni life, unaona?
Life.
And life, I think ile kitu tunafaa kufanya ni kuachieve balance.
Balance.
Hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mzuri. Darkness iko ndani yako, light iko ndani yako. Na ukiangalia kama we uko light sana, uko na kadot hapo hivyo, uko kadot kabaya fulani, hata ukijaribu kufichaje iko tu hapo hivyo.
Kadot ka ubaya fulani, ka ubaya fulani. Lazima itaonekana.
Kama ule msee ni mdark aje, ako na ka light. Na mu jaribu kufikiria na story ya Hitler. Si tunasema Hitler alikuwa mbaya, si ndio? Hiyo ndio narrative tumepatiwa. But si kuna wasa walikuwa wakimtambua?
Alikuwa dikteta mbaya.
Kuna wasa walikuwa wakijua ni msee mzuri, huyu unaweza sema the closest person to him alikuwa akisema huyu msee ni mbaya.
Vibaya kama familia yake, Wenye anawapatia mboka.
Si. Hata wale wasema amempatia mboka na nini.
Walai.
Si inamaanisha kwa hii darkness yenye yote tumepaintiwa kuna ka light. That is life. Sasa mimi nilikuwa nikifikiria ndio tu achieve hii balance. Wewe ukichanganisha black na white inakuwa nini?
Color grey.
Color grey.
Na sasa ndo nilikuwa nashindwa. Sasa kwa hii grey utawezaje kudistinguish like ati black iko size fulani, white ama itakuwa imemix perfectly.
Iko nini? Si imemix perfectly. Imemix, haujaegemea side moja sana kwa dark, haujaegemea side ingine ya light.
So kwa hivyo lazima side moja kwa light.
Uko kwa hii grey tu.
Ni kumaanisha ukiwa mzuri lazima ukuwe mbaya, na ukiwa mbaya lazima ukuwe mzuri.
Unacheki? Bas. Utakuwa ukicheza na situations, utakuwa ukicheza na situations, utakuwa ukijua ile situation utakuwa mbaya, ile situation utakuwa mzuri.
Na situation itakuwa
Juu hiyo ndio life. Kuna situation itakudeserve, itakuhitaji ukuwe mbaya.
ukuwe mkali.
Unacheki?
Ni kama Yesu tu, wakati alipata wasee wanauza kwa kanisa
Kuna kitu kaa hizo.
aliwanyorosha, na huwezi sasa kusema ati sasa Yesu ni mbaya juu alichapa wasee.
Huh? Ati amekuwa mbaya juu ati nini, ati kuna time alichapa kofi akasema akapatia na cheek ingine.
Niweke hii side ingine.
Unacheki? So alikuwa akijua hiyo time, hiyo moment ya kupatia na cheek na nini na nini, alikuwa akijua kutumia hiyo time. Ndio, kutumia hiyo the light side.
Yeah.
Na hii time nyingine akichapa wasee kwa hiyo soko, dark side yake ndio ilicome through, si ndio?
Alikuwa anajua kutumia.
So hivyo ndio nilikuwa nikiona. Unacheki?
Aha. Sasa ndo unasema as long as uko na ka dark side, at least uko na ka uembrace lightness na uembrace both, yani usikue
Embrace. Embrace dark side yako. Yani ile usikaiogope, yani usikakuwe ashamed of it ama whatever. Unacheki, we embrace ndio uweze kuachieve haka ka goal fulani unajaribu kufikiria.
usitry kuwa too perfect ati
Usikakuwe too perfect. Sasa tunaambiwa na shina ati saa zingine jikubalishe kuwa ratchet. Unacheki, si ati kila saa ukuwe perfect perfect. Kuna situations zitakuhitaji ukuwe mbaya, then ukishakuwa mbaya unaanza kufeel guilty.
walai walai walai. Naye Scar anasema usiache bwana wako hata akiwa ratchet ama nini, mwache juu ako mlezi na aleti something.
Exactly. Usika nini? Mimi nakwambia, mimi nilikamii kucheki hivi ji. Na ati hii kitu ni life. Unacheki vile Chinese wametuchapia hiyo yin yang.
Hiyo kisako.
Hiyo ni life. Hiyo wamejaribu kutuambia kuna hii dark side na kuna hii light side na kuna hii na hii na hii, si ndio?
Yeah. Ni vile.
Sasa tunajua na kuishi saa hii. Okay, niko na dark side, niko na light side. Kuna situations zita require hii dark side yangu itumike, na nikitumia hii dark side mwenye atakuwa receiving end sifai kuwa feeling guilty.
Yeah.
Feel guilty ati kwa sababu umekuwa maybe harsh towards that person, eh.
Unaona? Na I think wase wengi tunakuanga na hiyo noma ya kufeel guilty ati kufanya nini, kuwa wewe. Wewe mzee, na hii light side yako ingine itabalance kitu. Unaona?
Nakupata na kucheki itakam through.
Itakaa mtu, sijui kama na make sense. Ina make sense, ndio?
Ina make sense. Kama it make sense wanaweza tuambia hapo down chini hapo kwa comment section, wanatuambia is Lino making it making sense, eh?
Bana, jo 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 jo.
Hapa bado tunajaribu ku keep it rural.
Bana, manze, we are keeping it rural all day, kila siku man.
Unaona? Every day. So kwa hivyo usikam hapa na story ati Abanton hapa, unaona hata Abanton ilikufa.
Bana.
Haya, haya, haya.
Bana bana,
Nini nipeleke una medi nini sahi? Mimi kama mimi nimeboeka man. Juu unaona kama huku sisi bado ni mahasla, eh. Na kichele yetu mo inatokanga kwa mastude, eh.
Bana, bana, tuko kwa situation by the way.
Unaona? Tuko kwa situation ingine ngori mahali tunatoka, eh. Do kibao inatoka kwa mastude. Mastude waliamua kuandamana wakagoma. Na sasa ndo tulikuwa tunajaribu kufikiria na kukame up na mbinu zenye hatuta feel hiyo impact hata wakiwa wameenda mtaani.
Lakini uliangalia mi kwanza hii situation kwanza vile niliicheki ilikuwaga ile kama inaitagwaje hii, perplexed kidogo, ile design ya confused exactly.
Wewe unaona kama tunaweza duka nini? Kukuwa confused hivyo.
Sasa sababu au mastude juu sahii nimeboeka juu hiyo strike. Unacheki niko zile za fuck, sasa mbona wali strike?
Yeah.
Lakini nikiangalia pia hawa si kuna venye walikuwa wakifinyiliwa.
They had a right ya ku nini.
So bana, so utakuniambia mimi nafurahia wangeweza kukua na wanaendelea kufinyiliwa. So unacheki ni kama hiyo strike iliserve purpose yake.
Iliserve purpose. Ilikuwa successful by the yeah.
Ilikuwa successful. Unajua at least nini zao zitakuwa hard na I hope zitasikizwa by the way.
By the way,
Ndio weze kurudi uendelee nini, sababu hatutaki wakuwe hapo wakuwe uncomfortable na sisi tuna benefit.
Purpose za hizi maandamano na hizi ma strike mostly huwa ni nini?
Unacheki? Sasa wataka tu sauti zao zisikizwe, si ndio?
Zisikike. Na kama sauti imesikika ni successful.
Lakini sauti imesikika, lakini ile kitu mlikuwa mkisema haijafanyika.
Unajua siku hizi tumeanza kuziinterpret differently.
Unaona? So hatuwezi sema ni successful. Itakuwa successful wakirudi na uone demands zao zimekuwa met.
Zimekuwa met.
Unacheki? Sasa hii tuko kwa hiyo period, it's a process. Unacheki ni ka process fulani tuko ndani yake, na ndio mimi nilichagua kuiangalia on a brighter side ile tuko in a storm saa hii.
Yeah. Nakupata.
Tuta come out better. Unacheki ile come after. So mi na hope, yani this is hopeful ati tutarudi tu, hiyo itakuwa better sababu tuseme na tutajua tu kama demand zao zitakuwa met.
Tutarudi tukiwa better. Zitakuwa, of course tuko hapa tumewangoja mbaya.
Hakuna wakirudi tu tena na the same things ina happen. Ni the same tu cycle tu tutakuwa tukiendelea tu.
Wakilia tu the same. Inajirudia.
I make sense, I make sense, I make sense.
Manze inabo, lakini tunajaribu kujibamba. Hata tulikuwa tumesimamisha nini?
Bana man, good vibes all day man.
Manze na ndo hii segment ya keeping it rural sasa tumeamua hatutaboeka, tutajibamba sisi wenyewe kwa wenyewe.
Jo, jo.
Alafu bado kuna watu najua hii ni June, in June inakuanga ni mental health month.
Ni men's mental health month bana.
Yeah. Ebu tell them a little bit about it hapa.
About mental health sasa. Mental health man, unajua imeniniwa sana. Imebongwa sana sana sana. Design sana.
Imebongwa sana kweli, huwa iongelewi.
Inakuwa yani mpaka unachiki mpaka tuko na month. Yani nakwambia, lakini inamaanisha sababu wasee wanakapitia. Si ndio? Si ati ni kitu mbaya, ni
Sahi, like in the past like 2 years sahi ndo watu wameanza kuwa familiar nayo.
ime nini, nimekuwa nikicheki ile hata unacheki mpaka men's conference nini, boy child sasa ameanza ati sasa kupatiwa jua nini ati kusikizwa sikizwa kidogo.
Kusikizwa kidogo.
But unajua pia tukiangalia nini, unajua boy child na hii kitu tunaionanga kwa Bible, uko na zile responsibilities uko nazo, na tutakam kwa hiyo kitu ya light kwa tukisema ya life tena, hebu uniambie kama ina make sense, eh?
True that.
Kuna ile darkness unafaa kupitia kama ndio uweze kutoka from a boy to a man.
Kama mwanaume to a man.
Unacheki kuna hiyo transition, na vile tulikuwa tukisema hii kitu ni tailor made kwa kila mtu.
Already.
Path zetu ni tofauti, kama tu vile fingerprints tunasemaga ni tofauti,
Tofauti hata za fraternal ndo wenye identical twins, sorry.
hata identical bado ni tofauti. So the same na path yako.
Tofauti.
So we jua iko given ati ndio utoke boy, ndio utoke boy kuingia man, kuna ka struggle utapitia lazima.
There is a point in life, eh? Lazima. Sisi ndo ku accept ndo imekuwa ni challenge.
Bas, hapo hivyo ndio kashida kako, tunakataa ku accept. Mimi nasemaga chukua struggle yako gracefully, ukijua hii kitu inakubuild kwa kitu ingine tofauti.
You're becoming another version of yourself.
Of yourself.
Si ndio?
Are we allowed ku speak out na kulia, like ile nikuje nianze kukwambia, "Hey, Lino, unaona, yes, I'm accepting this darkness, nataka nitoke from kukuwa boy nikuwe a man sasa, si ndio?
Mse, Bas.
Nikikuja hivi nianze kukuopenia up, I'm opening up to you na kuambia, hey, kuna mpoa fulani maybe alinifanyia 1 2 3 4 5 6, alinivunja moyo, niko na shida fulani fulani hivi, maybe nimeshindangwa kupata do ni sustain wakidi ama ni sustain msupa ama ni like nisaidie niokolea kina home hivyo mapero, unaona, like utanisikiza ama itakuwa ni unanisikiza sahii, then ukienda hivi uko na mamuri wengine maninja, tuko like, hey, huyu msee bana anakuwaga chini, unaona?
Hebu feel, hebu cheki hii situation. Hata mimi nilikuwa nimeona hiyo kitu sana. Juu, hebu cheki ile situation ya, si mimi napitia darkness yangu, wewe unapitia yako, eh?
Yeah.
Wewe umeamua kuconfide in me. Unasahau mimi napitia yangu, na sasa hii yangu nikitaka, sinataka kufeel better, sitaki kufeel kitu, si ndio?
True that.
So kuna venye nikisikia yako inafanya ni feel better about myself. Juu nikiona ati msee anapapitia kwenye niko. Tunasahau ati parts ni tofauti. Unacheki? So unapata umse ana misinterpret ati we mse umekam kujaribu kufigure hii shit out, eh?
True.
So mse mwingine anaichukulia kama weapon.
Advan oh, a weapon.
Unacheki sasa ya kujininisha yeye mwenyewe. Unacheki?
Niko like kumbe hata mi siko chini, huyu msee kumbe hata ako chini, unaona?
Sasa kumbe siko chini hivyo. So anataka kujigainishia tuseme self esteem points zake, tuseme sababu darkness inakufanya una crumble. Unacheki?
True that, true that.
Ikifanya ucrumble, sa unapata kuna ule msee ako ile design una accept. Mimi naonaga accept ati niaje hii ni time yangu ya nini?
Ya kustruggle ama ya kupitia hii darkness.
Ya kustruggle. And don't be bitter about it. Usikakuwe resentful about the situation. We jua tu aka ni kaperiod tu lazima nipitie.
Yeah. Nipitie.
Na najua nikishatoka hapa itakuwa poa.
Ndakuwa better, yeah.
Unajua inakuwa better.
Yeah.
So instead ya umse ako bitter about the situation, umse ako resentful about the situation. So ukimkamia anaanza kujaribu kucancel out yani hizi mabitterness zake sasa ndio zinakuwa charged. Niambie kama ina make sense.
Okay. Ina make sense.
So atatumia hii kitu yako kama nini yake ya ku ka weapon.
Weapon hivyo vile unasema kaa weapon, eh.
Sasa utapata tena aiongele place ingine just to make themselves feel better.
Na si ati hata kumbenefit ama kufeel okay.
Anadhani ana feel better, unacheki, lakini ni temporary ama ni bullshit. Ukicheki sasa utatumia pain ya msee mwingine kujifanya feel better, yako itaenda, utastick na yako.
Kufeel fiti. True that.
Ni kama umepostpone tu ka shit tu fulani, ka kitu kadogo, na sasa ujue umeharibu nini yao msee mwingine, jua hata kama mtu kujua.
For a certain period of time. True.
Jua alikwambia kitu fulani na akisikia, sasa akisikia kwingine atajua tu ni msee alisikia.
Juu inaweza kuwa ni wewe alikwambia peke yako. Ndo Kenya wanasemaga hakuna siri ya watu wawili. Siri ni yako peke yako na Mungu wako.
Bas.
Hiyo ndo siri yako. Nataka ni pose a question to fans wenye maybe wanaweza kuwa wakitucheki hapo, unaona? When was the last time? Hii sana sana ni ya wanaume, hata si wa super, juu tunaongelea men's mental health whatever awareness, unaona? When was the last time ulienda ukaconfide hivi kwa best yako ama Morio tu, tuseme Morio, na ukasaidika? Unaona? Juu unaweza kuwa ulienda tu uka open up hapo hivi mkapiga mastori mka nini akakuokolea, lakini like haikusolve hizo issues zako. Sasa utatuambia hapo down nichi kwa comment section hapo hivyo, na ndo mpate more of this, kindly make sure una subscribe pale, unatuguzia kilike hivi, engage with us, unaona?
Bana.
Nilikuwa nataka hata tusiende sana
Mi kwanza hizo socials zangu ndazitengeneza vizuri sasa. Juu sasa ni kama bana bana.
vizuri. Hebu warudie tena, warudie tena for
So ni Keeping It Rural. Keeping It Rural ndio platform yenye mi naweza patikana nayo. Though ile kitu nimefanya nayo sana ni kwa TikTok. TikTok ndio nimekuwa nikiexperiment tu nayo na vitu zingine, sababu unajua rural lifestyle ni broad. Unaona iko very broad na haiko hebu ngoja.
Sana sana. Maybe.
Nini sana juu nilikuwa nikiexperiment na lakini TikTok utapata Keeping It Rural iko na ile post nyingine ni deadly sana. Watch and eat ni lakini as we go, sasa bas mani bas unasikia kelele huo ndio tuko watch and eat ni, but tutaonesha vitu mingi za rural, si ndio?
Hizo mambo za rural ndo hizo, unaona sasa hata hawezi record na amani, lazima tu kibao.
Tukiendelea endelea, rural livity by the way is like it's almost divine, unaona?
Yeah.
Sasa mimi naonanga in the world we live in sahi, A lot of emphasis imeputiwa in the urban setting. Unacheki, as in tumekuwa ati hata ukiangalia tu vile tuligrowiwa tu hapa, ati umegrow up na ukafanya kazi Nairobi.
Urban setting.
Unaona kitu kako manze na ati ofisi tu na nini.
Bas, ati kazi za ofisi hizi mambo za ati kazi za shamba zi, ati ukulima zi.
Forgetting that pia huku kuna mashule, kuna maofisi pia, una get?
Yeah.
So there is this rural culture that imekuwa neglected, na ukipata sasa kaa sisi tunaweza bring ka rural street culture, unacheki kaingine, na hiyo ndio tutaletea tukidiscuss vitu kaa hizi.
Na sasa na mimi ndo nilikuwa najiambiaje, tuta discuss more about hizo rural streets na hiyo urban whatever, urban culture, eh? But sisi tuta focus more on rural.
Aha.
Nimesikia kusema rural livity.
Rural livity, exactly. Kiki lifestyle tu fulani manze.
Lifestyle fulani ya ocha.
Tunajua hata manze, juu kama tumepata na ocha mimi na wewe, inamaanisha si kuna watu wengine pia tunaweza kuwa tunakuwa na the same mindset.
Bana jo. Walai.
Unaona?
Mindset, eh. Watu wakubali ushago.
Bana.
Si kutoa tu mabibi ocha juu nasikianga tu ati mabibi ushago ndo wazuri, sijui nini.
Manze. Hata si wazuri.
Si wazuri, tutawachanua huku, wamechanuka.
Ai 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 ai, wamejanjaruka. Ai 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 ai. Mimi nikamie kucheki kitu moja fulani na mademu. Mademu wame evolve generally.
Mbaya sana.
Na sisi ni kama hatuja keep up na hiyo evolution.
Pace vile wana
So watu nadhani unakuja kuget dem ocha ati ni fala. Atakupatia character development.
Utashtuka.
Tua!
Sha.
Msee. Ai ai ai. So ni interesting man.
Ni interesting.
Ni interesting, ni kunoma.
So make sure ume keep up na keeping it rural, eh? We'll be bringing you some amazing stuff, eh? Hapa ndani tuko na Laino Remaya kama ke kama kawa, na tutaki tubanje sana, unaona.
Yo yo yo.
Until next time,
Peace man.
peace wadau.
Yeah.